Kwa majina naitwa Anastasia Makoe Rugata, mkaazi wa kata hii ya Kayenze. Kata hii ya Kayenze haikuwa na kituo cha afya. Hiki kituo tumekipata kutokana na juhudi za serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo imeweza kutuona sisi wakazi wa kata hii kwa gharama ambazo tulikuwa tunazifanya ili kupata uhitaji wa matibabu. Mfano gharama ambazo tulikuwa tunazipata, maana hapa sisi kutoka hapa kwenda kituo kipya kile cha Sangabuye ni umbali kidogo.
Kwa majina anaitwa Daudi Mhande Rupilia, mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Hususani ambao walikuwa wanaumia sana ni akina mama, pengine mpaka ilikuwa inajitokeza kinapatikana kifo cha kina mama baada ya kuwa na umbali wa kupata huduma hii ya afya, kutokana na kipato. Wakina mama wengi kwenye familia zao kipato kinakuwa ni kidogo, inafikia mahala anapokwenda kukodi hata gari la kumpeleka kule mbali inakuwa ni shida.
Hivyo sasa, kulingana na kituo ambacho tumekipata hiki, imeturahisishia kutufanya wepesi wa kupata huduma kama ambayo tulikuwa tunazihangaikia kwenda kituo cha Sangabuye. Nipende kusema kwamba kituo hiki kimekuwa msaada mkubwa sana kwa wakazi wa kata hii ya Kayenze. Msaada huu unasaidia kwa ajili ya matibabu, umesaidia kwa ajili ya wamama wajawazito, umesaidia kwa ajili ya kliniki ya watoto, unatusaidia pia hata kama umepata uzuru ghafla wa kuugua, unapata huduma karibu.
Mayo atananulaga bana bakwe. Kwa hiyo tulinumbilija sana na wendelee na moyo gwenuyo kubitila numunge wiso Angelina Mabula.